Kwa majina naitwa Darlington Ambundo kutoka Kakamega County, Lurambi Constituency, Butsotso Central Ward. Hapo Shibuli ndio nyumbani, mimi ni mkazi wa Shibuli sublocation, hapo ndio nyumbani. Mimi niko na maneno machache tu nataka kuongelesha Mheshimiwa Governor Barasa ambaye ndiye Governor wa Kakamega County. Mheshimiwa Governor Barasa, umepata 17.37 billion kutoka kwa national government. Hii pesa umepewa ili uweze kuweka kwa matumizi ya county government. Mimi jambo ambalo ningependa kuomba Mheshimiwa Governor, tafadhali hizi pesa tumia kwa matumizi ya county government. Usitumie kidogo ingine ibaki kwa account uanze kuomba tena muda wa matumizi ya hiyo pesa. Kuna mambo mengi sana pale Kakamega County ambayo najua umepanga kufanya, lakini pia ningependa kukumbusha utilie mkazo vijana wa Kakamega County hawana ajira. Badala ya vijana ku idle kutembea tembea huku na huku, hawana kitu ya kufanya, tafadhali. Kuna mpango mzuri sana Mheshimiwa Governor Oparanya, former governor, alipanga vizuri na ukaingiana na akajaribu ukafanya kazi. Huu mpango ulikuwa wa County Youth Service and Women Empowerment Program. Huu mpango ulifanya kazi vizuri sana. Governor Oparanya aliajiri zaidi ya vijana 3,000 Kakamega County. Kwa kila ward alikuwa anaajiri over 30 youth, anawaweka kwa kazi. Kazi yao ilikuwa ni kufagia barabara zetu, ku slash zote, kufyeka, kufungua mitaro ya maji, kufagia soko na wengine wakasaidia kusanya ushuru katika soko zetu. Unfortunately, ile contract iliisha na vijana wakaenda nyumbani, but ali retain some of them, akawa train, akawaweka kwa county guards. Their main function was to protect and guard county government properties kama health centers na zingine, na pia wakasaidia enforcement group kuchukua ushuru kwa market na kuhakikisha kila mtu amelipa ushuru. Hawa vijana ni wewe umekuja kuwatoa, Fernandez Barasa, umewatoa wote na wengine umepeana kwa security bodies ili ziweze kuendelea kufanya nao kazi. Na kuomba Mheshimiwa Fernandez Barasa, wale vijana ambao umetuma nyumbani, tafadhali walipe malimbikizi yao na mishahara yao, waende wafanye biashara kule chini. Wale ambao umeretain ukaweka kwa security bodies, fuatilia walipwe vizuri na wasinyanyaswe na matajiri zao. Alafu Mheshimiwa Barasa, hii pesa ambayo umepewa, tafadhali naomba urudishe huu mpango wa County Youth Service and Women Empowerment Program ambao ulikuwa unainua maisha ya vijana wengi sana Kakamega County. Kazi bado iko, barabara zetu hazipitiki, zingine ziko bushi, soko zetu ni chafu, hazifagiliwi, zile zinafagiliwa ni chache. Hawa vijana warudishe, urecruit vijana kutoka kwa kila ward, waendelee na kazi ya usafi, wakipata mapato kidogo, wakilisha familia zao na pia wakichangia kuendelea kwa uchumi wa Kakamega County. Pia mimi naomba Mheshimiwa Governor, kuna pesa ambazo najua umetenga kwa ajili ya wafanyabiashara. Pia ukiwatengea pesa, kumbuka kuna mahali wanafanyia biashara. Kuna market centers kadhaa hazijajengwa hata soko. Kama Shibuli Market hakuna soko, kuna wafanyabiashara pale hawana mahali pa kufanyia biashara. Ukienda siku ya Jumatatu wanatandika tu vitu zao kwa barabara, njia haiwezi pitika na ajali kupatikana ni rahisi. Na sio Shibuli peke yake, kuna hapo Shisiru Center pia, najua kuna mpango ulikuwa kujengwa soko pale, mpaka saa hizi hakuna kitu kinaendelea. Pale Shibuli Market kulikuwa na mpango, ilani imetolewa, mpaka saa hizi kitu hakijaendelea chochote. Ulipromise kwamba utaendeleza miradi ambayo Oparanya alikuwa ameleka in line kufanyika, kama kujenga soko na kuomba uendeleze, kuajiri vijana, ukapromise vijana utapata kazi na kuomba uendeleze. Na pia kuna wamama ambao wanahitaji kufanya kazi na hawajasoma kama vijana. Hii kazi ya County Youth Service and Women Empowerment Program ilikuwa ni zero qualification. Kufungua mtaro haihitaji certificate, kufagia haihitaji certificate. Ni vitu ambazo wamama wetu na vijana wetu wanaweza fanya ili kujikimu kimaisha. Tunataka Kakamega County ijitegemee. Mwisho, Mheshimiwa Barasa, kumbuka this is your first term. Hii pesa unapewa, spend. Kakamega County tukue ahead of other counties, vile Oparanya alikuwa anafanya. Hiyo ndio record peke yake sisi kama wapiga kura wa Kakamega County tutaangalia kama tutakurudisha ama tutachagua watu wengine. Na ukumbuke kuna watu wengi sana wanamezea mate hiki kiti chako. Kuna Mheshimiwa Cleophas Malala ndio huyo hapo. Kuna Mheshimiwa Boni Khalwale ndio huyo hapo. Na wengine wengi wenye wako nyuma yako wanangoja ufail, wa take advantage, wakupite. Kwa hivyo ni wakati wako saa hii kujikaza na kuprove kwa watu wa Kakamega County kwamba unaweza fanya ukiongezewa muda. Lakini usipofanya saa hii, sioni kitu utaambia watu wa Kakamega County kwamba nilikuwa sina hiki, nilikuwa sina hiki, nilikuwa sina hiki. Saa hii pesa umepewa. 17.37 billion si pesa kidogo. Ni pesa ambayo unaweza badilisha maisha ya wananchi wetu. Naona pale kwa sekta ya health, umeweka pesa karibu yote. Tunataka health center zetu ziweze kuimarishwa, barabara zipitike, madawa yapatikane, wauguzi waandikwe, na pia next 2023, 2024 na 2025 wakileta pesa next year, pia jaribu uweke hizo pesa kwa kujenga soko, kuajiri vijana. Pesa yote isiishie kwa mishahara ya watu wawili watatu ambao wana cost county yetu. Unakuta mtu mmoja analipwa shilingi 400,000, 300,000, 200,000, na hizo pesa ukiandika vijana, utaandika pale vijana wengi sana na maisha yao yatabadilika. Na labda yule mtu anakuja tu kwa pale kwa ofisi, anakunywa chai asubuhi, anaenda shughuli zake. Watu kama hao ondoa kwa county, ajiri vijana wafanye kazi. Otherwise, mimi nakutakia kila la heri, Mheshimiwa Governor. Endelea na kazi yako, chapa kazi, onesha watu unaweza fanya kazi, na usipoonesha saa hizi basi hatuna lingine isipokuwa tutabadilisha mawazo yetu na nia yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi kwa majina naitwa Darlington Ambundo, Kakamega County, Lurambi Constituency, Butsotso Central Ward.